Naweka hapa. Hata nenda CRDB kuwauliza.
Maana namba ya mwenyekiti wanasemaje?
Bwana, maswali yameisha?
Swali lipo bado.
Ah, leta maswali.
Sawa. Turudi kwenye tamasha. Sehemu ambayo inasubiriwa kwa hamu kiachana kwenye pitch ni namna ambavyo utambulisho wa wachezaji utakuwa, lakini pia kwenye performance ya mwanadada Zuchu kwa siku ya kesho. Ulizungumza kwamba wananchi hawajawahi kukuona ukiwa humu ndani ukifanya vurugu zako. Tutegemee utofauti wa aina yoyote kesho?
Ah, kesho eh? Ah, kwa kweli hapo kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Yanga. Nimepokea message zaidi ya 3,000.
Ndio.
Wananchi wakinishauri namna ya kuingia kesho. Zaidi ya 3,000.
Zaidi ya 3,000.
Mmoja ananiambia bwana, tafute kifaru cha jeshi uingie nacho.
Ndio.
Mwingine kaniambia mwenyekiti, kesho uingie kama Osman Bey, njoo na mapanga tu.
Ndio.
Idea nyingi nimepewa na wanayanga. Yaani jinsi gani unajua wanayanga walivyokuwa na hamu kumsikia mwenyekiti akija kwenye tamasha.
Bado
Mimi niwaambie tu wanayanga, na narudia tena. Na hiyo waandishi narudia, kesho nimo.
Umo.
Kesho nimo. Takuwa wapi, nitafaa nini, hilo tulieni sasa.
Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona wewe utaingiaje.
Hilo
Kwa sababu jana umemuona
Watu wanaingia wameazima nguo madukani yao, shehe utafananisha na nini? Mtu kaingia na masharti usitoe hiyo lebo hapo.
Umeona semaji ameingia cheki na wowote yani.
Sasa shehe.
Kamanda fulani yani hivi. Cheki na wowote.
Yeah, Onesmo.
Umeona?
Sasa Onesmo jamani, au sikaingia kama Onesmo. Kwani yule anayemlinda Diamond aitwa si Onesmo? Uwaga anavaa vipi?
Hamna tofauti sana.
Sasa
Na amesema asifananishwe na mtu yoyote.
Ni kweli.
Yani kwamba
Yeye atafananishwa bana Onesmo.
Kwa namna ambavyo
yule wa Harmonize anaitwa nani yule? Mnyama eh? Mudi Mnyama eh. Wapo wanayo hiyo nini? Wanayo hiyo umoja wa Bouncers Tanzania. Wapo. Kwa nafikiri jana yes, umoja wa Bouncers wamchukue mzao mmoja muongeze kwenye orodha. Lakini kichonishtua ni ndugu yangu, nimemtumia message. Sawa ndugu yangu. Ndio umeshindwa kununua t-shirt ya 30,000 kweli mpaka unaambiwa usitoe lebo. Hakutoa, Eh, haya lebo ipo nyuma kile t-shirt.
Ile ambayo ni nayo? Ile ilikuwa inaning'inia hapa.
Basi mashati ya dukani yenyewe nguo zamani. Ukienda kufanyia tangazo, wewe usitoe lebo utanunua hiyo ndio ile.
Unaondoka nayo.
Basi.
Ulituambia ulifuta namba zake juzi tu hapa.
Ah, yule ndugu yangu bwana, ndugu yangu kabisa. Akija nimwambia kama kuna shida tukuchangie. Inawezekana saumu ishaanza hatujui. Tuchangie. Kesho ndugu yangu mimi nakuhakikishia, umeona uwanja?
Ndio.
Muda ambao mimi nitaingia hapa sio nyie tu. Watanzania wote.